Alhamdulillahi alwahid alqahhar alaziz alghaffar mukawwiru al-layla ala an-nahar tadhkiratan liulil qulubi wal absar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Qala Allah ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Nichukue fursa hii mara ya pili kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia nichukue angalizo la pili, tujitahidi kuwa makini katika matendo na ibada, kwa sababu miezi hii mitukufu, baada ya kuisha mwezi mtukufu wa Rajab umeingia mwezi wa Shaaban. Shetani ana kasi katika mambo mengi sana. Anapenda kipindi hiki cha Shaaban ndoa zife, magomvi yatokee, ikibidi watu wapigane, watoane roho ili wasifikie mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio utakuta kipindi hiki mambo ni mengi, mitihani ni mingi, lakini uhakika wa mambo ni kipindi adhim na ni kipindi nyeti, ni kipindi ambacho itakiwa tumwombe sana Allah na tukubaliane na kadari yake mahma kana. Leo hutuba fupi kabisa inasema ijue makamu ya Mtume Muhammad. Kwa kweli unapotaka kutafsiri Qur'ani lazima utizame siyakul kalam. Ukitafsiri Qur'ani yoyote ile, kuanzia aya ya kwanza, zingatia mbele yako mambo matatu. Jambo la kwanza, angalia maneno yaliyopita yalikusudia nini. Lakini kwa sababu Qur'ani yote imejaa sifa za Mtume Muhammad, yani yote yote imejaa sifa zake, hata nguo zake zimesifiwa, wake zake wamesifiwa, uso wake na kila kitu. Kwa hiyo ukitaka kutafsiri kwa mara ya pili, kwanza tizama makamu ya Mtume Muhammad na mwisho malengo ya hiyo aya. Kuna aya nyingi tunazienda kama ada na mazoea. Mfano, Allah anasema inna a'tainaka al-kauthar, au anasema inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allah, liyaghfira laka Allah, ili Mwenyezi Mungu akusamee madhambi yaliyopita na yajayo. Asamehewe madhambi gani? Mtume hana dhambi hata ya bahati mbaya, haipo. Yeye ni maasum na dhambi zake pia haziandikwi kabisa, isipokuwa ikija hurufu khitab inaweza ikatumika kwa fa'il au kwa mafuulun. Mara nyingi makosa mtume anaosamehewa ya watu wake, sio yeye. Mtume hana dhambi, hana kabisa, na muda tu ni mfinyu. Kuna baadhi ya aya zimekuja kama hivi zinakusudia watu wengine, hazimkusudii Mtume Muhammad. Sasa makamu yake kwa kweli ni kubwa sana. Tumeona mwezi uliopita, tutizame nukta chache za mwezi uliopita na nukta za mwezi huu kidogo tu. Lakini kabla ya hapo tuzingatie jambo moja. Tulisoma baada ya mukaddima wa pili, Mwenyezi Mungu anasema inna atainaka al-kauthar, hakika wewe tumekupa al-kauthara, kheri nyingi. Pale pana tafsiri karibia saba. Miongoni mwa tafasiri tumekupa jaha, tumekupa status, yani umeitikiwa na watu. Hakuna mtume aliitikiwa na kupata watu kama Mtume Muhammad. Hata sisi hapa leo ni watu wake. Tuliona alivyokwenda Isra, famarra bin nabiyyin wan nabiyyin ma'ahum alqawm ma'ahum rahatin min ruhayt. Alipita Akaona mitume na mitume, mtume na mitume, lakini alishangaa kuwapita mitume, alimuona mtume mwingine katumwa miaka 200 mizima, lakini hajapata mtu hata mmoja. Mfano Nabii Allahi Nuh amefanya kazi ya dawa miaka 950. Watu waliowapata wa umu msikitini pengine wengi, kapata watu 82. Ina maana huyu kila mwaka sijui alikuwa anapata watu 100. Na wengine wamefanya kazi muda mrefu kuliko yeye, hata mtu mmoja, mpaka inatia aibu. Na mtume akiwa sabahi, kwa majamanini wazima. Haya, vipi watu wako wako wapi? Ambia aibu ndugu yangu, sijapata hata mmoja. Angalia kazi hiyo. Unajua kama mnafanya mihadhara au nifanye mfano halisi, msanii anaenda kupiga show yake sehemu, alafu ile show isijaze, inaonekana anashuka CV yake. Mmeenda sehemu taka mkafanye mhadhara sehemu, mmeitisha watu, mna kongamano, afu watu wasijae, hiyo shughuli. Mwaka juzi kulikuwa kuna mashindano, sijui niseme ya Tanzania au ya BAKWATA, ili ule uwanja wa Mkapa ujaze. Hata mimi nilikuja kualikwa niende pale BAKWATA Kinondoni tukapige kampani hiyo, vipi ule uwanja ujae? Sasa mtume akapita sehemu akaona aswidatun, weusi mkubwa, qad saddat al-ufuq, weusi mkubwa. Akauliza, huu weusi wa nini? Mbona mkubwa? Akaambia huyu ni nabii aloitikiwa, ni Nabii Musa pamoja na jamaa zake, ndo ana watu namna hiyo. Kaitikiwa, lakini irfa rasaka, hebu na wewe nyanyua shingo. Faidha huwa bisawadin adhim au biaswaditin adhim qad sadda al-ufuq min dhal janib wa dhal janib. Akaambia ukinyanyua shingo juu, angalia weusi mkubwa. Akaona weusi mkubwa zaidi, huku umejaa, huku umejaa. Akasema haya, hii sasa too much. Asema huu ni umati wako wewe, hawa wote na siwahuma, ukiacha wingi huu kuna 70,000 sayadkhuluna aljannata bighairi iqabin wala hisab. Huo umma wote huu ni wako, na toa hao. Tumetoa ofa, kuna watu 70,000 wataingia peponi bila hata ya hesabu, hakuna hesabu. Hebu angalia, ukijua mtume ni tajiri kuliko mitume wenziwe, nyumati zote siku ya kiyama lazima hesabu. Sisi mnajua ni watu wa mwisho, lakini kaambiwa miongoni mwa mambo tuliokupa, umati wako yuqdha bihi, utaanza kuhukumiwa kabla ya nyumati nyingine. Ukipita sehemu kwenye pressure kidogo, unaenda kung'oa jino, lakini mmepanga mstari, kila anayekuja kakunja uso, wanazidi kukutia hofu, unaomba ile muda wako ufike. Vipi shekhe, kunauma? Wewe utajua huko huko, unatamani ule muda ufike, relax. Sasa siku ya kiyama kuna pressure, mimi ni wa motoni, siaishe nijue. Sasa ummati Muhammad kwa heshima yake tunahesabiwa mwanzo, wengine watasubiri. Sasa pamoja na kupewa ofa ya mwanzo, eti kuna watu wengine hawana hesabu, 70,000. Yaani tunamwomba Allah hata baadhi ya hao 70,000 watoke humu humu Mwananyamala inshallah. Sasa basi, inna atainaka al-kauthara, wewe tumekupa kheri nyingi. Haya maneno a'taina, ukisema a'tainaka na ukasema atainaka, maana wahid. Ata ni kupewa, ata ni kutoa vile vile. Lakini ikija inna a'tainaka, mara nyingi hii hutumika kwa kupewa kingi mno. Lakini ikija a'taina ni kupewa kichache, japokuwa hii a'ta sometimes inaingia katika mengi. Sasa Mwenyezi Mungu ana maana gani kumwambia mtume inna a'tainaka, alafu akasema kauthar, tumekupa mengi, lakini ametumia dhamiri ya twe, sio te. Yani uhakika wa mambo hajapewa machache, na lugha inaonesha kama amepewa machache. Hapana, yani Mwenyezi Mungu anathibitisha amempa mengi, lakini kwa nini katumia ta?
Anaangalia makamu yake Mtume Muhammad, na nitakwambieni amepewa nini ile makamu yake, kwamba hata kama tumekupa mengi mara milioni kuliko mitume wenzio, lakini kwa namna unavyostahiki hata hiyo si tunataradhilia bado haijakutosha. Yani mtu unamwadimaya, unamkubali, unampa milioni 100, yeye mwenyewe alikuwa anajua utampa hata milioni 1 tu, alafu wewe uliompa vile anavyokushukuru, bado wewe unamwambia hufai kunishukuru, hukustahiki, ilikuwa nikupe bilioni sio milioni 100. Yani ndo maana ya inna a'tainaka al-kauthar. Amepewa nini Mtume? Tukifunga safari yetu iliyopita, tukichukua mawili ya mwezi huu, wakati Mtume anakwenda Isra, lakini kwa nini ametoka Maka mpaka Palestina? Kwani Palestina ndo kuna mlango wa mbinguni peke yake? Milango ya mbinguni mingi Sheikh, karibia 37. Mzee Adam kwani alishukia wapi? Alishushiwa India, kuna mlango wa mbinguni. Hapo Maka kwenyewe uko mlango wa mbinguni. Haya, kulikoni mpaka mzee apelekwe Palestina? Kwa sababu hii moja katika sababu nyingi. Sababu ya kwanza, mtume wa mwisho kuachia kijiti cha utume ili mtume achukue alikuwa ni Sayyidina Isa bin Maryam. Na Sayyidina Isa mitaa yake ni Jerusalem, ni Palestina. Kwa hiyo mtume lazima akakabidhiwe bendera. Hata Tanzania hapa nafikiri Mwalimu Nyerere alipoachia kijiti cha uraisi alimwachia Rais Mwinyi, lakini hakumwachia kienyeji. Lazima kuna makabidhiano. Na Nyerere na Mwinyi naye alimpa Mkapa, kuna makabidhiano. Mkapa Kikwete, kuna makabidhiano lazima. Hata Mama Samia akiondoka, nafikiri sio kienyeji yenyeji, kuna makabidhiano, kuna kuapishwa. Hamuoni pale Saudi Arabia pale ule ukoo wa kifalme mwingine akiingia anachokabidhiwa ni zile funguo za Al-Kaaba toka enzi na enzi. Ule ukoo wa kisharifu wanapewa zile funguo, ni alama ya mfalme kakabidhiwa funguo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam mfano ule ule kaenda Yerusalemu kwamba jamani, anakuja kukabidhiwa. Na mnajua rais akiingia madarakani lazima kuapishwa, lazima kuwe na sherehe, ima zifanyikie Dodoma au uwanja wa Uhuru, na lazima wahudhurie viongozi, marais. Tumeona juzi mama wakati anaapishwa, sijui rais wa Burundi, sijui rais wa wapi, walikuja na kila rais haki yake lazima atoe speech. Sasa mtume alipokwenda pale kukabidhiwa kijiti na Sayyidina Isa, wale wote ni marais wa utume. Kwa hiyo kila mtume alianza kutoa speech yake, na mtume asema kullu nabiyyin athna ala rabbihi bithana'in jamil wa ana muthni ala rabbi. Naona kila mtume ametoa speech zake, mambo yake, na mimi naomba nitoe speech yangu. Kwa kweli aliongea pointi sana, na katika zile pointi mpaka alishikwa na kiu mtume, hakijai kumshika. Aliongea na aliongea mambo makubwa mpaka wenyewe waka appreciate kupitia mzee Ibrahim. Asema kwa sifa hizi wote tumemiliki wa utume, wote tumetawala, lakini mfano wa huyu hakuna. Na cha mwanzo alichokieleza, alieleza mamlaka aliopewa. Alianza kusema alhamdulillah au ahmaduhu alladhi, namshukuru Mungu ambaye arsalani rahmatan lil alamina. Hili ndo alianza mwanzo, alionyesha utawala. Si tunaona Firauni alikuwa na utawala mkubwa, alikuwa na askari milioni 60, ni sawa na raia wa Tanzania. Utawala wa mtume mabwana. Namshukuru Mungu ambaye mimi kanipeleka katika kunifanya rehma tena kwa ulimwengu mzima, ulimwengu mzima. Ndio maana nakumbuka Sheikh Dabir katika kitabu chake katika hashia ya Isra anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyochanwa kile kifua, wanazaa bihi ma kana min al-adha. Wengi tunasema aliondolewa nyongo, na mwingine akaongeza katolewa uchafu. Ndio maana nikasema ukifasiri kitu kwanza angalia makamu yake. Uchafu gani mtume katolewa? Wewe huna uchafu ndo awe mtume na uchafu? Hana uchafu hata kidogo, isipokuwa baadhi wanasema ishu ya kupasuliwa ni hii aya, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ingekuwa wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, Ingekuwa lil alimina, ingekuwa lil alimina, ingekuwa ni rehma kwa ajili ya binadamu peke yao. Lakini imekuja lil alamina, si binadamu peke yao, mpaka hizi kamera, mpaka Ibilisi. Sasa kuna mbaya kama Ibilisi? Watu wangapi anatutia motoni, kavunja ndoa zetu. Nyewe wenyewe mkisikia Ibilisi anapata rehma mtafurahia nyewe? Umemwacha mkeo mnapendana bwana, ha? Kwa sababu ya huyu hafai kupata rehma. Basi baadhi ya wanazuoni wanasema kupasuliwa pale mtume ni kuondolewa kipande cha rahma ambacho kinamwendea Iblis mal'un, asipate rehma ya Mtume Muhammad. Ndio maana akapasuliwa. Angalia mtume huyu kaondolewa, Firauni Ibilisi upati na asipate mpaka siku ya Kiyama. Sherehe kama zile wakazisherehekea pale. Kisha baada ya hapo kuna kitu cha pili. Kwa kweli makamu yake, ukisema Isra'u kwa neno la Kiarabu hii ni masdar. Ilikuwa pacha wake iwe uruji, sio mi'raj. Kwa sababu ukisema mi'raj ni ismul a'la. Mi'raj ni jina la chombo. Hii sio verb, hii sio muundo wa neno. Kama ile dhahaban kwenda, julusan kukaa. Kwa hiyo urujun ndo safari, lakini mi'raj pacha wake ilikuwa ni uruj. Sasa kwa nini isiwe Isra'u wal uruj, imewekwa Isra'u wal mi'raj? Kwa sababu mi'raj ni kuzingatia makamu yake mtume. Usije ukaja kusema marake peponi au mbinguni ni zaidi ya Marekani. Nikupe tu mfano halisi. Maisha haya ya kibongo, jua linawaka. Umsikie mtu kaenda UK. Si unaona UK hata visa yake shida sana. So mkienda kule mnazamia mrudi. Na unarudi vipi? Kwa sababu huna kazi unalipwa. Huna kazi unalipwa. Ina maana ni nchi zimeendelea. Na leo ukimwona mtu ana struggle yuko Tanzania, alifika Marekani, utamtoa akili. Kilichokurudisha huku nini? Sasa watu watasema, haya huyo mtume kaenda mbinguni, karudi. Angalia mwenzie Nabii Isa bado anaendelea, anakaa anavyotaka. Mtizame Idrisa katua, warafa'nahu makanan alia, hakustahiki? Au pasipoti yake ilipigwa mhuri mwekundu kafukuzwa? Sasa ili isiwe hiyo, ikaondoshwa uruj, ikawekwa mi'raj, ismul a'la. Maana yake ni chombo tu. Si unajua maana ya chombo, unapanda unavyotaka, time yoyote unashuka. Ina maana ikaja mi'raj, akitaka anakwenda, akitaka anarudi, na hata angetaka tena angeenda tena Mtume Muhammad. Ndio maana ikaondolewa uruj, ikawekwa mi'raj, makamu yake Mtume. Ile si sehemu ya kurudi, kwa sababu alionyeshwa ufalme, si ufalme wa mchezo. Manake wakati anakwenda Rasul, alipofika sehemu anaita mkunazi. Sisi tunaita mkunazi, lakini hauitwi mkunazi, ni mti tu. Ni mti tunauita sidri, sidratil muntaha. Alipofika pale ni mti wa ajabu. Zilitokea rangi za aina mbalimbali kama surprise, zilimpiga zikamchanganya, nzuri sana, kama kiongozi kamulikwa na zile rangi zile. Alafu alipotizama lile jiti lile lina mito mingi. Kuna mto wa maji ghairi asinin, maji matamu huyapati popote. Lakini mti wa ajabu una majani yamekaa kama masikio ya tembo, lakini jani moja linafunika dunia nzima. Mti wenyewe una kitanda cha dhahabu. Angalia maajabu hayo. Sasa ule mti, kila chini ya jani kuna malaika anamsabihi Allah. Pale mtume kaingia peponi. Alipofika akasema, la, niliona rumani, niliona makomamanga kalkilalul hajara, kama mitungi. Mitungi ni sehemu inaitwa hajara, walikuwa Waarabu wakitengeneza mitungi, yani mtungi mmoja unaingia gunia 100 za mchele. Mtume anasema nimeona mikomamanga kama hivi. Alafu anasema nikaona bakhati. Bakhati ni aina ya ndege ambao wazungu wanawaita rock, mwamba, ambao ndege hawa walipotea miaka 50 kabla ya kuja Mtume Muhammad. Na hii ni kwa sababu ya heshima yake, kwa sababu ndege wakubwa hawa, yani yule tembo ndo chakula chake anabeba kumpelekea mtoto wake. Nafikiri wangekuwepo wangetudonyoa sana kama vifaranga anavyodonyoa kuku leo hii, kama mwewe anavyodonyoa vifaranga vya kuku leo hii. Hawa wote wakaondoshwa.
Miaka 50 kabla hajaja akakuta kuna ndege kama hawa. Halafu ukakuta nini? Mwenyewe alichanganikiwa akashindwa kutusimulia. Akasema ukweli niliyoyaona mala ainun raat. Sijui nikuhadithie nini, mfano wa kitu gani, macho hajai kuona. Je, labda ina sauti gani? Asema wala udhunun sami, hata masikio hajai kusikia. Yani kila nikijaribu sipati. Labda tufikirie kama nini? Asema wala khatara ala qalbi bashar, hata moyo hajai kufikiria. Tutaenda kuona huko huko. Sasa sehemu kama hii ni ya kurudi kweli? Si ya kurudi, ilikuwa ni kubakia kule kule. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anakwenda kule, kwa haraka tu alimkuta mzee Adam mbingu ya kwanza, akamkuta sijui Saina Isa mbingu ya pili, na Yahya mbingu ya tatu, Saina Yusuf, kama mpangilio. Na huu mpangilio una hekima, na yote ni kumridhisha yeye, na yote ni mawaidha ya umati wake. Baadhi wakasema ule mpangilio ni kutokamana na ujaji wa mitume duniani. Si wa mwanzo mzee Adam kawa pale, lakini wa pili sio Isa. Ili haliko sawa, tuliache. Wakasema ni daraja, lakini tukisema ni daraja katika ulil azm, wale mitume wakubwa, Adam hayumo katika hao wenye majukumu makubwa. Mbona amekuwepo mbingu ya kwanza? Wengine wakasema sababu ni hili na hili lipo katika sawabu. Hizi ni stage za binadamu. Mfuasi wa Mtume Muhammad atakiwa awe hivi, mfumo wa mitume. Binadamu huanza udongo, ndo asilia yake. Nabii Adam ameumbwa kwa udongo, ndo mbingu ya kwanza. Kisha mtu akishakuwa udongo, sekta ya pili ni roho. Kamkuta Nabii Isa mbingu ya pili. Nabii Isa alikuwa ni ruhullah. Ukishapata roho, kinachofuatia cha tatu ni uhai. Pale pale mbingu ya pili kamkuta Saina Yahya. Maana ya Yahya ni uhai. Ukishapata uhai na roho na mwili, upate sura. Walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimi, binadamu tumemdesign katika sura nzuri. Mbingu ya tatu kamkuta Saina Yusuf ana uzuri wa sura. Angalia stage hizi. Ukishapata sura sasa upate akili, elimu. Akaingia mbingu ya nne akamkuta Nabii Allah Idris, ambaye Nabii Idris ndo awwalu ma khatta bil qalam. Mitume wengi ni annabii lummi, sio wa kuandika kalamu, lakini historia inasema Nabii Idrisa ndo mtu wa mwanzo duniani kuanza kuandika kwa kalamu, elimu, na alikuwa anajua lugha 70 peke yake enzi zake. Kwa hiyo baada ya sura, elimu. Ukishapata elimu, elimu ina pacha wake hekima. Mtu yoyote mwenye ilmu awe na busara. Alipoingia mbingu ya tano alimkuta Saina Harun anapendwa na watu wake kwa sababu alikuwa na busara. Tena busara zake akimzidi ndugu yake Nabii Musa. Na chanzo cha kupendwa alikuwa hana tashaddud. Ile dini yake alikuwa anapeleka kwa hekima na uweledi, alikuwa hawafosi wale Bani Israeli. Kwa hiyo ile alikuwa anapata watu kuliko Nabii Allah Musa. Hekima. Kisha elimu hiyo yenye busara na hekima ikupelekee kuzungumza na Allah. Sasa elimu safi, uwe unasali, kule kusali, kufanya dhikri, kuzungumza na Allah. Mbingu ya sita akamkuta Nabii Allah Musa, wa kallama Allahu Musa taklima. Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alikuwa mwenye kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Na wewe ukiwa na ilmu ufanye ibada, ongea na Allah. Ukishaongea na Allah, kinachofuatia nini? Unakuwa kipenzi cha Allah, unakuwa khalili wa Allah. Anaingia mbingu ya saba, anamkuta Sayyidina Ibrahim ni kipenzi cha Allah. Na wewe ukiongea sana na Mwenyezi Mungu unakuwa rafiki yake. Hizi ni katika baadhi ya hikma kuwakuta mitume wenzi wake. Kullu nabiyyin inda turbatihi, kila mtume ulimkuta position yake. Wewe kwako ni wapi? Wa ya hadha al-arshi fastalimi, sehemu yako wewe hapa ni katika arshi. Tena angalia miujiza. Wakati mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka pale kwenye mkunazi, Jibril alichelewa kidogo pale, kwa sababu hawezi kufika sehemu kama ile. Kiwingu kilimchukua kikampeleka huko. Lakini maajabu ya Mungu jamani, tujitahidini. Jibril ana nuru na mtume ana nuru, na pale kwenye mti wa mkunazi pamejaa nuru, ambao nuru ambayo wallahi Jibril akipita afa. Yani maneno mafupi ndio hayo.
Lakini maajabu, Mtume kapita pale, kamwona binadamu anaogelea kwenye kivuli cha nuru ya arshi. Arshi ina nuru kali kuliko Jibril. Mtume hakupita hivi hivi, aliuliza, amalak, huyu ni malaika? Hakuna wa kumjibu pale. Jibril kamwacha huko, kasikia tu sauti ambia, la, sio malaika huyu. Ahuwa nabiyin, huyu ni mtume? Akasikia sauti, la, sio yeye huyu. Sasa huyu ni nani? Akasema huyu ni mtu tu, anatoka umati wako huyu. Huyu, jambo la kwanza, kwa kweli anamdhukuru Mwenyezi Mungu hatari. Dhikri ni jambo kubwa Waislamu. Ndio maana ibada zote peponi zitakoma, lakini ya dhikri itaendelea. Ukitaka maiyatullah, jitahidi sana kuwa na uradi wa kumtaja Mwenyezi Mungu sana kwa wingi. Lakini jambo la pili, anashikamana sana na msikiti. Yaani humkuti kukosekana msikitini, muda wote yuko msikitini tu. Wale wanaosafisha vyoo msikitini, sijui wanaoandika msikitini, wanaofanya usafi msikitini, wanaofanya amali msikitini, wanaolala kuamka msikitini, hawajachelewa hawa. Kuna kitu cha mbele wanakitengeneza. Lakini la mwisho la tatu, hata kwa bahati mbaya hajawahi kumkosea mzazi wake kabisa kabisa, hata kwa kuteleza. Jambo kubwa hili. Yale maneno wakati yanaelezwa, Sheikh Abdul Qadir Jailani akasema, yule ni mimi, yule aliyokuwa akiogelea pale ni mimi. Na baadhi ya wanachuoni wenzie wakamtolea alama yeye, so hizi sifa alikuwa nazo. Na ukisema si yeye, unaweza ukatuambia labda ni nani, labda ni nani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona Mola wake, akashuka. Aliposhuka aliona vurugu hapa katikati, makelele ya mashetani wamewasha moto, wana fujo hawa, moshi wa nini mnawasha? Mtume akaambiwa na Jibril, hawa bwana hawa, huu moshi waliowasha na vurugu hawataki sisi binadamu tuone ya mbinguni. Ingekuwa sio vurugu zao, tungeona kila kitu, mpaka pepo tungeiona sisi, na imani yetu ingepanda sana. Ili mpate kujua tu mashetani wana uadui mkubwa na sisi, wanataka kutuangamiza. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, inna atainaka al-kauthar. Kwa muktadha huu tumeona mtume yeye kapewa mengi. Sasa tumeingia mwezi mtukufu wa Shaaban. Niseme neno moja au mawili kuhusiana na Shaaban. Huu mwezi wa Shaaban tunasema ndo mwezi wake Mtume Muhammad. Mambo mengi ya hesabu mpaka uchoke ndo kapewa yeye. Ile aya kubwa kila Ijumaa tunaisoma, na hapa tutaisoma ile inna Allaha malaikatahu yusallu. Hii imeshuka mwezi huu jamanini, mwezi wa Shaaban. Hii imekuja kutuamrisha tumtakie rehma sana. Tahwilul qibla, kibla cha Maka kubadilishwa kilipokuwa Palestine ilikuwa mwezi huu. Lile tukio la kupasuka mwezi kumthibitisha mtume ilikuwa mwezi huu, na mambo mengi, hata mambo ya zaka kusaidia wanyonge yalifardhishiwa mwezi mtukufu wa Shaaban. Kipengele kimoja tu ambacho nataka tustafidi nacho, na hiki hakichoshi. Jambo lenyewe ni hivi, sisi inatakiwa tumuombe Allah, na ukweli wa mambo tunataka dua zetu zijibiwe ili tunufaike. Sasa kuna miusimu, kuna kitu anaita sharafu zaman wa sharafu makan. Kuna nyakati tukufu, kuna watu watukufu. Sasa miongoni mwa nyakati tukufu ambazo matendo yanaenda sana mbinguni, kuna yaumia, kuna siku, kuna muda fulani. Lakini kuna usbuia, kuna wiki, kuna muda fulani. Ukipeleka application yako pale pale ushaitikiwa. Lakini kuna mwaka, huo mwaka kuna mwezi, kila siku dua zinaenda. Hivi sasa milango ya mbingu imefunguliwa sana. Kwa hiyo huu mwezi wa Shaaban, zile dua umeomba muda mrefu sana, angalau upate mke, angalau upate kazi, kipindi chake ndio hiki. Yani simameni kweli kweli, hichi ndio kipindi cha kukamua, hichi ndio kipindi cha mafanikio. Tena idha tasafa Shaaban, ikifika Shaabani 15, hakikisha usiwe umegombana na yoyote. Gereza la Mungu linatoa ofa, watu wote tutasamehewa dunia nzima, kila alotamka la ilaha illallah, ikifika Shabani 15 dhambi hakuna, isipokuwa watu watatu. Naomba nitaje wawili. Mshirikina ambaye hajaingia katika Uislamu mapema aje asiwe mshirikina apate msamaha. Mtu wa pili mushahini, mwenye chuki na jamaa zake. Ikiwa kuna watu huongei nao, siku hiyo ya msamaha utakosa. Usikubali na wewe kukosa msamaha huu. Jitahidi ikishafika nisfi Shaaban, kama kuna mtu mmemetatizana, Mkae vizuri, muiane radhi, msameheane, na huu ndio ubinadamu. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa huu mwezi huu atufungulie mambo mengi kabisa. Inna atainaka al-kauthara fasalli li rabbika wanhar inna shaniaka huwal abtar. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa wafuasi wa hakika wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lakini kama ilivyoamrishwa, leo siku ya Ijumaa ni siku adhimu ya kumsalia kwa wingi kama alivyosema Allah katika kitabu, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa sahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asl al-ariqi amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala zahiri al-awwab an-natiq bis-sawab amir al-mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab ولا جميع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين وعلى أمهما الزهراء البتول وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.